Unaiona hii kofia inaitwa fez. Fez. Hii ilivaliwa sana katika kipindi cha dola utawala wa Ottoman na Mfalme Abdul Majid nafikiri. Nitakutazamia historia yake vizuri, nikuletee story kama ila hii Uturuki huwezi kumwona mtu kuvaa kofia hii. Anayevaa Uturuki hii nitakwambia ni nani. Utashangaa sana kuona nani ambaye anavaa hii kofia Uturuki. Wakati wa utawala wa dola ya Ottoman hii ilikuwa ikivaliwa namna hii. Namna hii unaiona hii fez. Hizi ni kofia zenye rangi hasa nyekundu zikiwa na shada ya nyuzi nyeusi. Kwa Kiingereza zikijulikana kama fez, kwa Kiarabu tarbush, huku Waswahili tukiziita tarabushi. Katika kuelezea historia ya tarabushi, yatupasa kurudi nyuma miaka 200 pale ambapo Sultan Mahmud wa pili wa dola ya Ottoman alipotangaza kofia za fez, yaani tarabushi, kutumika kama vazi rasmi katika dola hiyo. Sultani alifanya hivyo kufuatia kampeni yake ya kuboresha himaya, ambapo alitamani watu wa Ottoman kuwa na utambulisho wao utakao watofautisha na watu wengine katika tamaduni nyingine. Kufuatia kampeni hiyo, tarabushi zilipata umaarufu mkubwa ndani na nje ya dola ya Ottoman, ambapo watu wengi walianza kuvaa kofia hizo. Mwaka 1829 mfalme huyo Mahmud wa pili alipitisha sheria kwamba tarabushi zianze kutumika katika jeshi lake. Hivyo kuanzia siku hiyo wanajeshi wa Ottoman walianza kuvaa tarabushi. Fez au tarabushi ni aina ya kofia maalum ya rangi nyekundu yenye muundo wa mviringo iliyoshonewa pambio ya nyuzi nyeusi zinazoning'inia kuanzia katika upande wa juu. Jina la kofia hii Fez linatokana na mji wa Fez uliopo nchini Morocco, ambao unasadikika kuwa ndio chimbuko na makao makuu ya utengenezaji wa kofia hizi. Kofia hizi zinaonekana kutumika sana na jamii za Kiislamu kote ulimwenguni, ikiwemo jamii ya utawala wa Ottoman kama inavyofahamika kuwa chimbuko lake. Licha ya rangi nyekundu kuwa ndiyo asili ya kofia hii, mara kwa mara rangi nyingine pia zimeweza kutumika ili kuleta utofauti. Kwa mfano, nchini Indonesia na Malaysia wao huvaa fesi za rangi nyeusi. Wakati wa utawala wa Ottoman, Sultan Mahmud wa pili alikuwa akitumia kofia za utamaduni wa Kiulaya kama vazi rasmi na la kiheshima. Baadaye wasomi na wataalamu tofauti pia wakaanza kuvaa kofia hizo, na hatimaye utamaduni huo wa uvaaji wa kofia za Kiulaya aidha za Kimagharibi ukaenea katika jamii nzima. Hii ilionekana kuwa changamoto kwa jamii za Kiislamu kwa kuwa iliwalazimu kuvua kofia hizo za Kiulaya walipokuwa wakitaka kutekeleza ibada, kutokana na kwamba mapambo yaliyokuwa katika kofia hizo ni kinyume na imani ya dini kama ilivyoonekana. Mtu hakuweza kusali hadi kusujudu ikiwa amevaa kofia hizo za kimagharibi. Kofia hizo zilikuwa na pembe tatu na nyingine kuwa na mitindo tofauti ambayo ilikuwa ni vigumu kwa Muislamu kuweza kusujudu. Wakati mmoja manahodha wa Uthmania Serasker pamoja na mwenzie Captain Deria Koja Hosrev Pasha walikwenda Morocco kupitia bahari ya Mediterania, ambapo walirudi na kofia aina hiyo ya fez kutoka nchini humo. Baada ya Sultan Mahmud wa pili kuziona kofia hizo, zikamvutia na kuamua kuzirasimisha kuwa kama vazi rasmi la viongozi katika himaya yake. Kuanzia miaka 1840 kofia hizo pia zikawa miongoni mwa mavazi ya wanajeshi wa Uthmania. Kati ya miaka 1829 hadi mwaka 1925 askari pamoja na raia wa Istanbul kwa ujumla walikuwa wakivaa kofia hizi, ingawaje kwa mara nyingi wataalamu wenye nyadhifa mbalimbali pamoja na viongozi wa kidini ndio waliotumia kama vazi rasmi.
Hata hivyo, ili kuweka utofauti hasa miongoni mwa wafalme na viongozi wa kidini, kuliibuka mtindo wa uvaaji kofia pamoja na kilemba. Yote hii ilikuwa ni kutofautisha. Utawala wa Uthmania ukaandaa baraza maalum ambalo ndilo liliruhusiwa kuvaa kofia aina ya fez, huku viongozi wa kidini wakivaa kofia pamoja na kuongezea kilemba kwa juu. Baadaye jamii ya Waturuki walibuni kofia za kwao zinazofanana na tarbushi za Moroko. Matumizi ya kofia aina ya tarabushi yalikuwepo katika nchi nyingi za Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Wanajeshi pamoja na viongozi wengi waliiga utamaduni wa uvaaji wa tarabush, ingawaje chaguo la rangi mbalimbali ziliweza kuleta tofauti. Kwa mfano, wanajeshi na askari walipenda kuvaa rangi nyeusi au nyeupe, ilhali viongozi pamoja na wataalamu walionekana kuvaa rangi nyekundu. Kwa sasa ulimwengu mzima unatumia kofia za tarabush, ingawaje zinatofautiana rangi na muundo wake. Mataifa ya Kiislamu yamebuni muundo maalum wa kofia hizo na imekuwa kama vazi rasmi la kidini. Baadhi ya mataifa hasa ya bara la Asia wamefupisha urefu wa tarabush ili hali mataifa mengine yameonekana kurefusha. Ni katika hali ya kuimarisha mapambo. Wengine hutumia vitambaa vyepesi ili hali wengine hutumia vitambaa vizito katika uandaji kulingana na mazingira ya hali ya hewa. Katika ukanda wa Africa Mashariki, umaarufu wa kofia hizi ulikuja baada ya ujio wa ukoloni. Hiyo ni kutokana na ukweli kwamba katika kipindi cha Uingereza na mataifa magharibi katika kipindi cha ukoloni, Waafrika walijumuishwa katika jeshi la kikoloni ambalo lilikuja kuitwa kwa jina la King African Rifle Corps, wakivaa sare za rangi ya kaki na kichwani wakiwa na fesi, yani tarabushi. Jeshi hili lilianzishwa mwaka 1902 katika nchi ya Kenya na baadaye kuenea katika nchi nyingine Africa Mashariki na hata kujumuishwa kwenye vita vya kwanza vya dunia mnamo mwaka 1914. Vile vile katika mataifa ya Africa Magharibi, nchi kama vile Senegal na Mali pia raia wake walipelekwa katika vita hivyo vya kwanza vya dunia wakipigana upande wa Ufaransa. Pia katika koloni ya Ujerumani, Tanganyika ikiwemo, kuliundwa jeshi la kikoloni ambapo Waafrika wengi walijumuishwa humo na kuwa askari wa kikoloni ambao sare zao zilikuwa za rangi ya kaki pamoja na kofia za tarabushi ambazo ni nyekundu. Umaarufu wa kofia hizi ulikuja kupungua mara baada ya kuanguka kwa dola ya Ottoman na kuzaliwa kwa nchi ya Uturuki mwaka 1925. Nchini Misri mnamo mwaka 1956, mara baada ya Gamal Abdel Nasser kumpindua mfalme, alipiga marufuku kofia hizo aina ya tarabushi. Katika ukanda wa Africa Mashariki, muda mfupi kidogo baada ya kupata uhuru, serikali ziliamua kubadilisha sare za jeshi, ambapo kofia zingine zilianza kutumika badala ya tarabushi ambazo zilionekana ni kama za kikoloni. Na huo ndio ukawa mwanzo wa kupotea kwa kofia za tarabushi, japokuwa kuna baadhi ya watu waliendelea kubaki nazo na vilevile kuendelea kuonekana kuwa kama kofia za Kiislamu. Kofia hizi huvaliwa katika sikukuu za kitamaduni Uturuki kwa sasa. Vilevile katika msimu wa kiangazi na joto utawaona wauza ice cream wakiwa wamevaa kofia hizo. Tarbush ndio kama sare zao. Wauza ice cream Uturuki wana madoido, asikwambie mtu. Unaweza kufa na kiwi na umetoa pesa yako. Mchezo huu ni kama utamaduni na huwafurahisha watalii. Je, umewahi kuona paka akikatwa kucha? Basi huna budi ya kusubscribe chaneli yetu kwa maana tuna mengi kukuletea.